Lahi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Uko poa?
Niko poa. Si unaona leo tulikuwa kuna koti la misomisondo. Aye, tumepoa.
Mambo ya kijenerali haya.
Yes. Yes. Leta habari.
Mchezo umemalizika, Willy Essomba Onana anakupatia bao mbili safi.
Bila shaka nianze kwa Onana, na katika wachezaji ambao mimi nilianza kuwatilia shaka binafsi, mmoja wapo nilikuwa ni mimi. Why? Mechi ya kwanza walicheza Simba na Power Dynamo, Simba Day, ndio nilianza kumuona Onana. Nikasema kwamba Onana akicheza hivi sidhani kama huduma yake ile tunayotaka tutakuwa tumelamba garasa, hatujalamba dume bila shaka. Nikasema akicheza, akiendelea kucheza hivi, kwa sababu Onana na yule mchezaji wa majirani huku, yule mcheza mapiano, wana mchezo wa aina moja, wana mchezo wa yani Wafaransa wanasema dégagé. Ile kwamba kucheza mimi kwa mimi, kucheza ile Aha.
Banana nyingi.
Sasa mimi si muumini wa mipira hiyo. Mimi ni muumini wa nipe nikupe, chukua twende, kila mtu anacheza. Lakini kuna kocha mmoja anaitwa Jose Mourinho. Huyu kocha ni kocha wangu wa pili duniani ukimtoa Sir Alex Ferguson, alafu anafuata Guardiola. Alisema hivi, hakuna mchezaji mbaya duniani isipokuwa unamtumia vipi kwa majukumu yapi. Kwa nini amesema hivyo?
Wapi na wapi?
Hapo hapo ndo nikaanza kuangalia sasa, ni kweli ametoka Robertinho kaja Benchika.
Haja Benchika.
Ni the same kwa Kibu Dennis, wakati ule alikuwa ni mchezaji from zero to hero. Kocha kazi yake ni kutengeneza saikolojia ya mchezaji ya physical and mentality. Kwa hiyo bila shaka tumemuona Onana. Onana anakuwa anang'aa wakati pale timu ambayo inashambulia, yani transition to attack ikiwa kubwa unamuona Onana, transition to defend ikiwa kubwa unamuona Onana, zone marking ikiwa kubwa unamuona Onana. Lakini kama timu ikiwa inashambuliwa mno humuoni, kwa sababu ni mchezaji ambaye hakupi faida wakati timu inashambuliwa. Yeye ni mchezaji akipewa mpira twende, walau anaweza akafanya vizuri au akaharibu.
Yote kwa yote, unaozungumzaje mchezo pamoja na performance ya timu yako baada ya Benchika kuja?
Kabla ya yote, performance ya timu yangu leo imecheza vizuri na I think next time game will be better than this. Kwa nini nakwambia hivyo? Katika mechi huwa naangaliaga sana na wasoma wapinzani, huwa mimi ni mtu wa hivyo. Katika hii Wydad Athletic Club, kwanza unapozungumzia Wydad Athletic Club ni club namba 2 Afrika, ni club yenye in term of investment ni bilioni 58, ni double ya sisi. Ni timu ambayo exposure ni kubwa, kwa hiyo tulikuwa tunacheza ni watu wakubwa, yani namba 2 na mtu namba 7, yani ndani ya 10 bora. Kwa hiyo game ilikuwa ni nzuri, lakini kwa kusoma mchezo, kama mnafuatilia interview zangu hapa katikati kabla ya game hii, nilisema hivi, kuna mchezaji mmoja fundi wa hii timu ya Wydad Athletic Club anaitwa Yahya Jabrani. Yule Yahya Jabrani alikuwa ni offensive midfield, defensive midfielder. Yule alikuwa ana ipush team, yani Yusuf El Motie akimwanzia Yahya Atia Atala namba 3, afu akimletea Yahya Jabrani. Yahya Jabrani alikuwa na jicho nzuri sana la kuangalia mawinga wake. Sasa kuna winga mmoja anaitwa Sefdin Bukhra, alikuwa anapewa huduma nzuri sana kipindi game tunaicheza kule, lakini amekuja huku leo game, kwa nini? Yule alipewa adhabu ya game ya kadi 3 kama Saido na Kanute. Nikasema hii itakuwa ni pengo, na Waswahili wanasema kwenye uzia unapenyeza rupia. Leo hii Sefdin Bukhra alikuwa anasumbuka, alikuwa hapati huduma ile ya ile kupewa aerial ball, mpira kupata kwa kurelax, alikuwa hapati. Kwa hiyo ikapelekea sasa yule Sefdin Bukhra akawa anashuka chini, akawa Shomari Kapombe anamvuta Yahya Atia Atala, bila shaka wakawa wanacheza yeye na Sefdin Bukhra hapa na hapa. Kwa hiyo tukawa tunaona game kipindi cha kwanza ilikuwa ni game asilimia kubwa Simba walikuwa tayari kama wanaelekea kuimiliki, na baadaye transition to attack ikawa kubwa, defending ikawa kubwa. Sasa tukapata mabao mawili. Kipindi cha pili, what next? Ndio maana nakwambia kocha ni mtu ambaye anacheza na saikolojia ya game inavyoenda. Akaona hapa Onana ni mchezaji anakuofa timu ikishambulia, hapa sitaki tena kushambulia, tayari ninacho ambacho nilichopokea. Nifanye nini? Akaingia nani? Israel Mwenda kwa kucheza wing back, kwa kuwa akawa anakuja na kaba. Kibu Dennis akawa anakuja tena huku ili Akawa anaonekana tayari ameshachoka, akaingia Duchu ili kumsaidia anakaba, akamtoa Baleke akacheza John Raphael Bocco kwa ajili ya aerial ball zote zinazopiga na kumsaidia kumark. Fabrice Luamba Ngoma leo alikuwa kama ana relax kwa sababu yule Yahya Jabran leo alikuwa hayupo.
Unajua huyo
Kwa hiyo ndio maana nikawaambia tunapoangalia mpira tuwe tunaangalia na timu pinzani zinachezaje. Kwa hiyo ndio maana mimi nilivyoona tu pale nikasema hapa bila shaka hapa kuna pengo moja kubwa sana.
wameangalia
Kwa mfano sisi Kanute alikuwa hayupo, ni mchezaji mzuri, atakuofa vitu vingi, atakuofa kwenye transition to attack, kwa set pieces ya kupiga kichwa, defending, kuzuia kona kwa sababu wale ni warefu. Bila shaka ilikuwa ni pengo, lakini kila game ina switch yake kwa ajili ya game nyingine. Kwa hiyo ni shukuru timu yangu, washabiki, wanachama, viongozi. Bila shaka hii Simba ni washa wifi na usizime data, kwamba washa wifi na usizime data.
washa
Kwa mfano sasa hivi tayari tumeshapata ile image, yani image, yani kwenye jicho kuna kitu kinaitwa retina.
picha halisi.
Retina kazi yake ni kufocus the image on the retina. Ndio maana tulipokuwa shule kuna kitu ukiulizwa what is accommodation, unasema is the change of focal length of the ear lens due to the change the size of the length so as to focus the image on the retina. Kwa hiyo yes, ulumbi ulumbi upo.
Mzee wa saluti unapigaje hapo?
Kwa hiyo pale sasa jicho ndio linapelekea retina kwamba inakupa image. Kwa hiyo sasa hii image Simba haijafuzu, ila imetupa image kwamba tayari taa limeshawaka la sehemu nyingine. Kwa hiyo malengo yetu matano yote ambayo tulijiwekea, matatu makubwa, madogo mawili. Matatu makubwa ilikuwa kuchukua NBC Premier League, Azam Sports Federation Cup na kuingia nusu finali club bingwa. Bado malengo yanaelekea. Malengo madogo, lengo moja kuchukua kombe la ngao ya jamii tumeshalichukua na la Mapinduzi tutaenda huko. Kwa hiyo malengo yote matano yalikuwa tayari yameshakamilika. Ndio maana kwenye ile jingo ya Mpenja nakwambia hii ni Simba brother, mfalme wa nyika, anaangamiza, anaua. Huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao umefanya Simba yasiyowezekana yakawezekana, yasiyotarajiwa yakatarajiwa, usiyoyaamini ukayaamini, yasiyotabirika yakatabirika. Leo Mwarabu yoyote anayekuja aliyopona ni Raja Casablanca peke yake. Kwa hiyo na bado tuna deni naye na inshallah tutakutana, sisi ni people tutakutana.
Na mnadeni naye haijaisha mpaka ishe.
Kwa hiyo bila shaka wazungu wanasema a long journey start with a single step. Safari ndefu inaanzishwa na tambo moja. Tambo moja tayari, sasa tunaelekea kwa nchi ya ahadi. Sisi malengo yetu ni kufika nusu finali, itayozidi huko itakuwa ni ziada. Kwa hiyo sisi tuna aim high.
Mafanikio
Timu yetu bado haijafika kwenye achievement, ipo kwenye progress. Achievement ni kile kitu ambacho ulichokitaka ndio achievement. Progress ni hapa bado unaendelea. Kwa hiyo bado achievement bado hatujafikia na ndio tunaelekea huko. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Mzee wa Saluti, kwa kumalizia, kesho michezo tena ya klabu bingwa
Yes.
kimataifa
inaendelea hapa hapa kwa Benjamin Mkapa.
Yes.
Kuna mechi ya watani wako wanacheza na Medeama.
Yes.
Wewe kama shabiki wa Simba umeambiwa kwamba ukitaka kumshangilia kuja na jezi yake.
Ndio.
Una neno gani la kujazizia hapa tumalize?
Kwanza imani yangu ya dini ya Kiislamu inasema hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Jihesabie nafsi yako mwenyewe kabla hujahesabia nafsi ya mwingine. Mimi nilikuwa na langu la kunishughulisha, mimi nimemaliza.
umemaliza. Haya,
Mengine mimi nilichojua nimesha lile kapu la mama. Ndio maana niliwaambieni jamani, klabu bingwa goli la mama ni ngumu sana kuliko shirikisho. Watu walikuwa wanielewi. Umeona tunaenda game ya tatu ya nne hii ndio goli la mama, magoli mawili milioni 20 bila shaka ndio tumepata. Sasa unaona jinsi gani goli la mama lilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo mimi najizungumzia mimi na timu yangu na ambalo linalonihusu, lisilonihusu mimi ahlan ahlan wa sahlan wa marhaban.
alaikum.
Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Shukran sana.
Basi shukrani sana.